Yes, bwana, najua uko muturibu kabisa popote unaponisikiliza kupitia Bona TV. Welcome to Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba Fahyma, yani Fayvanny pamoja na Rayvanny walikuwa ni mtu na mpenzi wake, yani mtu na mzazi mwenzie, walibahatika kupata mtoto. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu na mzazi mwenzie, lakini Fahyma pamoja na Rayvanny wameweza kuachana, na Rayvanny alishawahi kufunguka kwenye moja ya interview alifanyiwa pale Wasafi na akaelezea sababu ya wao kuachana na Fahyma na vitu kama hizo. Kwa hiyo lakini Fahyma yeye mwenyewe bado hajawahi kutuwekea wazi ni sababu gani ambazo zimesababisha wao kuachana, au ile ambayo alosema Rayvanny ndio ya ukweli na vitu kama hizo. Kwa hiyo leo bwana, kwenye puyanga puyanga zangu na kutembea hapa na pale huko Instagram kwenye mitandao ya kijamii, nikakutana na story ambayo inamuhusu mwanadada Fahyma ambaye ni Fayvanny, yani mzazi mwenzie Rayvanny. Sasa Fahyma aliweza kutupostia ujumbe kwenye Insta story yake, yani vipande vya ujumbe mfupi mfupi ambao alikuwa anaandika. Ujumbe wa kwanza aliandika, alisema hivi: usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Hapo ndo ujumbe ambapo alipoanza kuandika Fahyma. Akaendelea na kuandika huo ujumbe akasema, mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini inatosha sasa, siwezi tena kufanywa mjinga. Sasa hatuelewi kwamba ni ujinga gani ambao anauzungumzia Fahyma, na anasema kwamba amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini kwa sasa inatosha, hawezi tena kufanywa mjinga. Na akaendelea kuandika huo ujumbe akasema, nasema tena, njia ya muongo ni fupi. Mtakaposikia ukweli kutoka kwangu, kila mtu atawachukia wanaume. Sasa tufahamu kwamba ni ukweli gani ambao sisi tutakaposikia tutawachukia wanaume. Yani mtatuchukia sisi wanaume na vitu kama hizo. Lakini akaendelea kuandika ujumbe huu akasema kwamba na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Afa kaandika hashtag malipo ni hapa hapa duniani. Sasa kuna story ambazo zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba Rayvanny sasa hivi ana ball na ama anatoka kimahusiano na mtoto wa Kajala Masanja, hapa anamaanisha Paula. Sasa huu ujumbe ambao aliandika Fahyma, wanazengo wakawa wanaunganisha doto, wanasema kwamba hapa Fahyma anaweza akaa kwa namna moja ama nyingine akawa amemtupia kijembe hichi Paula kwa kusema kwamba wewe unaijiona umepata, labda nikwambie tu hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga. Sasa watu wakawa wanasema kwamba hii message itakuwa ni inamhusu Paula. Lakini pia Fahyma akaendelea kuandika huo ujumbe wake mfupi kwenye Insta story yake. Nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa, ila inatosha, sihitaji kudanganywa tena, baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena, naongea kifupi ila nitaongea kwa urefu. Hatuelewi sasa ni lini ambao sasa Fahyma ataongea kwa urefu. Anasema sasa hivi anaongea kwa ufupi na kutuma hizi message fupi fupi. Akaendelea kuandika ujumbe mwingine ulikuwa unasomeka hivi: nimekubali kutukanwa, kubeba maumivu yote, nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe najidanganya mwenyewe. Imetosha sasa, siwezi tena endelea na huu mchezo ambao hauna mwisho, sitaki. Akaendelea kuandika ujumbe mwingine, naomba niseme kwamba hii familia umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha. Kwa kukurahisishia, sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu, kaa mbali mita 100 zana hao malaya zako. Umeona sasa Fahyma anaonekana kwamba kwa namna moja ama nyingine kwamba wakati anaandika huu ujumbe fupi fupi alikuwa kama amepanic, kama ni mtu mwenye hasira, mpaka ameamua kutumia lugha ambayo sio nzuri za kusema kwamba kana au malaya zako na vitu kama hizo. Lakini pia Fahyma akaendelea kutiririka akasema kwamba unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye jamii. Umesahau una mtoto ambaye anasoma kule shule anaposoma, hata anasema kwamba kule shule anaposoma Atawaangaliaje watoto wenzie wenye familia zinazojiheshimu? Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu na fedhea kwenye nyumba yako. Endelea kuwa huru, maana ujinga mimi sitaki tena. Kwa hiyo unaona kwamba Fahyma amezungumza mengi, na ujumbe wake wa hapa aloandika sasa hivi ambao nimekusomea anasema kwamba Yani watoto wa Rayvanny, yani Rayvanny si ana mtoto, kwa hiyo wale watoto wenzie ambao sasa, yani yule mtoto wa Rayvanny watamuonaje mtoto wa Rayvanny na vitu kama hizo, watamwangaliaje kwa kile ambacho babake anakifanya na kwa kile ambacho babake kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Fahyma, huo ndo ujumbe sasa ambao aliweza kushare na sisi, na mimi Mswahili nikaamua nikusogezee wewe msikilizaji wangu wa Bona Story ambaye tuna join kila itwayo leo. Una lipi la kuniambia kuhusiana na huu ujumbe ambao Fahyma ameweza kushare na sisi? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswahili nitapita nao kama kawaida yangu. Lakini usiache kucomment, kushare na kulike pia, na usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Sasa usilete ugaigai, mwisho wa siku tukakuletea uchenjeu. On the MRC nilikuwa ni Vida Mswazi, Vida Mswahili. Ah, yeah.